ونهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. Katika pati ambayo tupo sasa hivi katika kuelezana fadhila ambazo zinapatikana katika masiku haya 10 bora, masiku ya Dhulhajj, masiku ya Dhulhijja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wa inna siyamun yawma fiha ya'dilu siyami sanati. Mtume anasema hakika funga moja katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, basi ukifunga siku moja utapata fadhila sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Hadithi hiyo inatosheleza kwamba katika masiku 10 bora haya ya Dhulhijja, ukifunga siku hii moja, basi utapata fadhila sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Lakini hadithi ya pili, wa an Jabiri ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man sama yawman fi sabilillah, mtu atakayefunga siku moja katika njia ya Mwenyezi Mungu, fi ashri Dhulhijja, katika mwezi, katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, basi kataba Allahu lahu bikulli yawmin sawmu sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia kwa kila siku moja thawabu sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Man swama yawman, mtu atakayefunga siku moja tu, min ayyamil ashri, katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, basi kataba Allahu lahu bikulli yawmin sawmi sana, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia fadhila sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Kwa ukifunga siku moja sawa na mtu aliyefunga mwaka mmoja. Ukifunga siku mbili fadhila zake sawa na mtu aliyefunga miaka miwili. Sikwambii ukifunga siku 10, sikwambii ukifunga siku 7, siku 6, siku 7, siku 5, utakuwaje mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Haya ndiyo yanayopatikana katika mwezi wa Dhulhijja. Siku moja ukifunga basi fadhila zake sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusizikose fadhila hizi ndani ya haya masiku 10 ya Dhulhijja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.